Nawakumbusha kuwa mwezi uliopita makamanda wanne wa ngazi ya juu wa kijeshi nchini Ukraine walikamatwa kwa madai ya usimamizi mbaya wa operations za uwanja wa vita katika uchunguzi wa kwanza wa jinai wa uongozi wa juu wa kijeshi tangu kuanza kwa uvamizi kamili Februari ya mwaka 2022. Karibu sana na ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii ambapo utafahamu pia nini chanzo cha kukamatwa kwa makamanda hao na baadhi yao walisemaje baada ya kukamatwa kwao. Basi utafahamu hapa hapa Chimbo la Habari za Kimataifa. Mwezi uliopita makamanda wanne wa ngazi ya juu wa kijeshi nchini Ukraine walikamatwa kwa madai ya usimamizi mbaya wa operesheni za uwanja wa vita katika uchunguzi wa kwanza wa jinai wa uongozi wa juu wa kijeshi tangu kuanza kwa uvamizi kamili Februari ya mwaka 2022, ambapo maafisa watatu wa ngazi ya juu wanaohusika katika kile kinachoitwa kesi ya majenerali anayefahamika kama Yuri Halushchenko na Anatoliy Horbenko na Ilya Lapin wanatuhumiwa kwa kushindwa kutetea mkoa wa Kharkiv wakati wa mashambulizi mapya ya Urusi katika eneo hilo mnamo Mei mwaka uliopita 2024, ambapo wanajeshi wa Urusi walifanikiwa kuvuka kilomita kadhaa zaidi ya mpaka kabla ya wanajeshi wa Ukraine kusimamisha mashambulizi yao katika eneo hilo. Katika kesi tofauti, Kanali Dmytro Ryumishin anashtakiwa kwa kushindwa kuripoti na kuzuia maasi katika kikosi chake kipya cha 155, hatimaye kusababisha wanajeshi takriban 56 kutoroka wakati wa mafunzo nchini Ufaransa na mamia zaidi nchini Ukraine. Wakati baadhi ya Waukrania walikaribisha habari hizo, baadhi ya wataalamu na makamanda wa jeshi waliona kama jaribio kali la kukandamiza upinzani wa kijeshi unaoweza kutokea dhidi ya mazungumzo ya amani na kuharibu kabisa umaarufu wa uongozi wa kijeshi kabla ya uchaguzi unaoweza kufanyika ikiwa vita vitamalizika katika mwaka huu. Uchunguzi huo unamaanisha kuwa serikali inaogopa jeshi kama nguvu ya kisiasa. Mwanasayansi wa siasa ya Ukraine anayefahamika kama Yevhen Mahida aliweza kuliambia hivyo shirika la habari la Kyiv Independent kutoka huko nchini Ukraine, ambako pia alionya kuhusu madhara ya kushtaki makamanda wa ngazi za juu ambayo yanaweza kuleta kwa jeshi wakati wa vita. Sheria ya Ukraine kuhusu msamaha wa vita iliyopitishwa mwaka 2022 iliweza kuahidi makamanda uhuru wa kufanya maamuzi kwenye mstari wa mbele wa kivita bila matokeo ya kisheria kwa kushindwa kwao, lakini kukamatwa kwa maafisa wanne wa juu kunaonyesha mabaki ya mfumo wa haki za kijeshi ulioharibika, ambapo katika mwezi Mei tarehe 10, 2024 vikosi vya Urusi viliweza kuvuka mpaka wa Urusi na kuingia katika mkoa wa Kharkiv ulioko kaskazini mashariki mwa Ukraine na haraka wakachukua udhibiti wa baadhi ya vijiji vya mpakani mkoani humo. Shambulio liliweza kutokea siku 40 baada ya Brigedia Jenerali Yuri Halushchenko kuteuliwa kuwa kamanda wa kikosi cha kijeshi cha Kharkiv kinachohusika na kutetea eneo hilo, ambapo katika siku ya pili ya mashambulizi ya Moscow, Halushchenko alibadilishwa katika nafasi yake na Meja Jenerali Mykhailo Drapatyi kwa kupelekwa kwa vikosi vya ziada, ambapo majeshi ya Ukraine yalizuia kusonga mbele kwa Urusi na baadhi ya maeneo ya mpakani bado pia yanakaliwa hadi leo na mapigano yanaendelea hadi kilomita 8 ndani ya ardhi ya Ukraine. Mafanikio ya awali ya mashambulizi ya Urusi yalizuia hasira dhidi ya viongozi wa kikanda na kijeshi kwa mipango duni ya ulinzi ambayo ilisababisha hasara za kijeshi na maelfu ya raia kuhamishwa kutoka katika makazi yao ambako maeneo mapya yaliyokaliwa tayari yalikuwa yamekombolewa mara moja kutoka kwa uvamizi katika mashambulizi ya kujibu ya Ukraine ya mwaka 2022.
katika eneo hilo, ambako ofisi ya upelelezi ya jimbo inayofahamika kama SBI iliweza kuanzisha uchunguzi kuhusu hali zilizozunguka uvunjaji wa mpaka katika mwezi Mei, ambako shirika hilo lilimkamata Halushkin mnamo Januari 20 pamoja na maafisa wengine wawili waliokuwa wakiongoza wanajeshi katika mkoa wa Kharkiv wakati wa mashambulizi hayo. Mtazamo wao wa uzembe kwa huduma ya kijeshi uliweza kuwaruhusu wanajeshi wa shirikisho la Urusi kuteka sehemu ya eneo la mkoa wa Kharkiv. Pia vitendo vya makamanda viliweza kusababisha kupoteza wafanyakazi na silaha na kuvuruga ulinzi wa mpaka wa serikali katika eneo lake la uwajibikaji. Halushkin alishtakiwa kwa kutoa nafasi za ulinzi zisizofaa kwa kikosi cha 125 cha ulinzi wa mitaa kinachoongozwa na Luteni Jenerali Atuli Hobenko na kushindwa kabisa kuimarisha na kuwaunga mkono kwa kutumia silaha za mizinga na jeshi la anga. Amri isiyotosheleza inadaiwa ilisababisha baadhi ya vitengo vya kikosi cha 125 kuacha nafasi zake, jambo ambalo liliwaruhusu Warusi kusonga mbele katika eneo hilo, ambako Hobenko yeye alishtakiwa pia kwa kushindwa kuandaa nafasi ipasavyo na kuandaa vikosi vyake pamoja na kuandaa msaada wa moto na mawasiliano wakati wa mapigano, ambapo Hobenko hakuwa na ufahamu wa hali halisi kwenye uwanja wa vita, SBI imeweza kuripoti hivyo. Naye Kanali Ilya Lapin ambaye alikuwa kamanda wa kikosi cha 415 cha bunduki cha brigedi ya 23 kilichopewa jukumu la kutetea eneo hilo, yeye alishtakiwa kwa usimamizi duni wa vita na maandalizi ya nafasi za ulinzi pamoja na kuruhusu wanajeshi 12 kuacha nafasi zao katika eneo hilo. SBI ilidai iliweza kupokea msaada kutoka kwa Wizara ya Ulinzi na kamandi ya vikosi vya wanajeshi katika kuwakamata washukiwa hao. Lakini wakili wa Halushkin anayefahamika kama Velichiko aliweza kueleza kwamba polisi wa kijeshi hawakupata ukiukaji wowote wa mkataba wa kijeshi katika matendo ya mteja wake huko mkoani Kharkiv wakati wa uchunguzi wa ndani wa awali kuhusu Halushkin. Halushkin mwenyewe aliweza kuomba msaada kwa wakuu wa jeshi kabla ya shambulio jipya la Urusi, lakini jibu lilikuwa unaweza kutegemea tu kile ulichonacho. Velichko aliweza kusema hivyo kuhusu kile ambacho pia Halushkin aliweza kukiomba baada ya mashtaka hayo. Halushkin pia alisema katika taarifa iliyochapishwa na wakili wake ya kwamba ataendelea kutetea maamuzi yake ya uongozi akiwa kizuizini, na aliongeza kuwa ikiwa makao makuu ya jeshi la Ukraini hayana brigedi na silaha za kutosha kufuata viwango vya katiba ya kijeshi, si kosa la makamanda. Maonyesho ya nguvu ya serikali. Ingawa Rais Volodymyr Zelenskyy alisema mnamo mwezi Julai ya kwamba mazungumzo kuhusu nani wa kulaumiwa kwa mafanikio ya Urusi katika kuikalia sehemu ya Kharkiv yanapaswa kufanyika baada ya vita, alisifu kukamatwa kwa makamanda wakuu mnamo Januari 20, akisema ya kwamba hakuna hadhi au mafanikio ya zamani yanayoweza kushinda utawala wa sheria, ambako mahakama iliweza kuweka dhamana ya mamilioni ya hryvnia kwa maafisa hao, ambako mfadhili asiyejulikana aliweza kulipa dhamana ya HR milioni 5 ambazo ni sana takribani dola 118,000 kwa ajili ya Halushkin asubuhi ya Januari 22, huku rais wa zamani anayefahamika kama Petro Poroshenko akijitolea hadharani kufanya hivyo kwenye Facebook katika chapisho lake ambalo tangu wakati huo aliweza kulifuta. Masaa kadhaa baadaye, Halushkin alikamatwa tena bila dhamana alipokuwa akiondoka katika kituo cha kizuizini, jambo ambalo liliweza kuzua ukosoaji na sifa miongoni mwa baadhi ya wanajeshi na wanasiasa, ambako wachunguzi waliweza kuzindua kesi mpya ya jinai dhidi yake saa 3 kabla ya kukamatwa kwake tena, ambako Velychenko aliweza kuliambia shirika la habari la Kyiv Independent na kuongeza kuwa kesi hiyo mpya ilisajiliwa chini ya saa moja baada ya chapisho la Poroshenko. Hatua kali ni mbinu ya kufikiria kwa muda mfupi na hatari inayotumiwa na uongozi wa kisiasa kabla ya mapambano yanayoweza kuja ya kugombea madaraka ili kudhibiti jeshi, kwani linabaki ya kuwa taasisi inayoaminika zaidi katika jamii kulingana na kura za maoni, alisema hivyo mwanasayansi wa siasa anayefahamika kama Maheda. Pia mfumo mpya wa kina wa haki za kijeshi haukuendelezwa nchini Ukraine baada ya nchi hiyo kupata uhuru, huku mfumo uliorithiwa kutoka Umoja wa Kisovieti ukivunjwa kwa kiasi kikubwa kabla ya mwaka 2014, ambapo kesi za hivi karibuni katika mwezi uliopita pia si mara ya kwanza kwa mashtaka ya jinai yenye mwelekeo wa kisiasa tangu kuanza kwa utawala wa Rais Volodymyr Zelenskyy. Kesi yangu na kesi inayohusisha yani Galushchenko, Horbenko na Lapin si sambamba, hii ni mbinu moja, alisema hivyo Meja Jenerali Dmytro Marchenko katika mahojiano ya hivi karibuni kuhusu yeye ya kuwa mhusika mkuu wa kile kinachoitwa kesi ya mavazi ya kivita mwaka 2019, ambako yeye aliwahi kuwa afisa mkuu wa Wizara ya Ulinzi anayehusika na usambazaji wa vifaa kwa jeshi tangu 2015 na aliweza kukamatwa mwaka 2019 wakati ofisi ya uchunguzi wa serikali ilipomshtaki yeye na maafisa wengine kadhaa kwa kununua maelfu ya mavazi ya kivita yenye ubora wa chini kwa bei zilizopandishwa, ambako Marchenko alishikiliwa katika kituo cha kizuizi cha kiraia kwa mwezi mmoja katika uamuzi uliotajwa kama wa kushangaza na Wizara ya Ulinzi na kuachiliwa kwa dhamana ya HR milioni 20 ambazo sana dola 480,000 iliyolipwa zaidi na familia ya rais wa zamani anayefahamika kama Petro Poroshenko na michango ya watu wa kawaida. Marchenko alidai ya kwamba kesi yake ilikuwa na msukumo wa kisiasa ikilenga kumharibu rais wa wakati huo aliyefahamika kama Poroshenko, ambako mnamo mwaka 2020 mahakama ya Kiev ilisimamisha mwendesha mashtaka na mpelelezi wa kesi hiyo kutokana na mtazamo wao wa upendeleo. Uchunguzi wa kesi ya mavazi ya kujikinga kimsingi ulisitisha ununuzi wa mavazi ya kujikinga nchini Ukraine hadi wiki chache kabla ya uvamizi kamili wa Urusi Februari ya mwaka 2022. Inakumbukwa Marchenko aliongoza ulinzi wa jiji la kusini la Mykolaiv mwaka 2022 akisaidia kusitisha kwa mafanikio ya mashambulizi ya Urusi, ambako Novemba 8, 2024 yeye alijiuzulu kutoka jeshini kutokana na matatizo ya kiafya. Marchenko alisema katika mahojiano kwa kurejea uchunguzi unaoendelea dhidi ya maafisa wa Ukraine kuwa kesi kama hizo zinavunja moyo kwa jeshi kabisa na husababisha hali ya kutokuwa na uhakika miongoni mwa ngazi zote za uongozi kutoka kwa kiongozi wa kikosi hadi makamanda wa sehemu husika kutoka mstari wa mbele wa kivita. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zaidi zinafuatia baadaye. Cha msingi, endelea kunitembelea kila siku na kila wakati kwa taarifa zingine zaidi. Asante sana kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine.